Utani tu.
Kwa sababu wewe ni mtu wa utani pia.
Hapana, hapana, sio hivyo. Leo ni siku ya nini, kuenjoy, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kucheza kwa serious au tuwezi kufanya vitu kama nini, so just enjoyment tu.
Unazungumziaje hili timu? Kibwana amekuwa mnyonge tokea tamasha hili lilianzishwa mbele ya Job.
Kwenye nini kikao pale dressing room aliniambia leo lazima, kwa sababu miaka 5 sijui kila siku anafunga, kwa hiyo leo lazima, kwa hiyo lazima tumsaidie kushinda mechi.
Leo hii mmempa ushindi. Imepita, anafungwa yeye. Timu Job anasema kwamba kabla ya mechi mlikuwa mnamwaga mwaga vile vitu ndio vimepelekea bwana.
Hapo.
Ndio, unamjua Penta?
Ndio.
Penta ni mganga, yeye ndo anasaidia Yanga kushinda mechi.
Material mwanangu, mganga.
Kushinda. Kwa hiyo ndio mmefanya naye kazi leo.
Kwa hiyo Ndio.
Kwa kadi unasema
Huyo ndo kahusika kumfunga Job.
Ndio alikuwa ni nyuma yetu, ndio.
hapa tunaendaje kwenye kadi yako?
Mmefanyia bwana.
Superman, tutegemee kukuona sasa kwenye timu gani msimu huu kwa timu za watoto?
Hapa sikae. Katikati.
Hiyo ni tatizo sana wewe jamaa.
Yeah?
Yaani
Hebu itiki wewe mwenyewe.
tumekuja leo kuenjoy hapo, unaongea kitu kingine.
Sasa tuambie mchezaji gani leo umeenjoy sana kukutana naye na kwa sababu hujakutana naye kwa muda mrefu sasa hivi?
Sasa.
Mimi nimefurahi tu kuja hapa na nashukuru nani, nashukuru Kibwana because kuja hapa kuona marafiki zako it's just fun, so I'm happy to see all of them.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Morrison, unazungumziaje mapokezi ya mashabiki baada ya kufunga goli?
Asante.
Tumeona wengi wameshangilia, wengi wamefurahia.
Niliona mashabiki walikuwa wanafurahi, lakini wa Utopolo hawafurahi, sijui kwa nini.
Ulijuaje?
Niliangalia kuna moja ukaa hapo alikuwa ananitukana, najua ni
Kwani
Mpe
wewe unacheza
Utopolo.
jamaa shike. Mwambie shike hivi.
mpira unaangalia na jukwaani?
Huyo ambaye ameshika mic hapo.
Sisi ni vita. Mimi kila siku kuna vita kichwani.
Mpe.
Kwa hiyo
Unataka kusema kwamba upande wa pili hawakupendi?
ndio najua.
Kwa nini uliwafanya nini Morrison?